Naibu Spika, na mimi naanza kumnukuu Mheshimiwa Rais alipokuwa akipokea gawio ya kutoridhishwa na mwenendo wa ufanisi wa mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini vile vile akasema makosa ya wengine, na akasema ikiwepo na serikali, tusiwaonee watumishi wa umma. Na amezungumzia uwekezaji usio na tija kwenye maeneo mbalimbali kupitia fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii. Nashukuru mwenyewe ameliona. Wengine tuliongea humu zaidi ya miaka 6 hatukusikiwa. Na nashukuru kamati ya bajeti kupitia ukurasa wake 87 wamezungumzia uwekezaji usio na tija na kuathiri mifuko. Na hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ndiyo inasababisha leo watumishi wa nchi hii wanapunguziwa mafao yao kwa mkupuo. Tuliongea hapa tangu 2018, mnaleta sheria si kwa ajili ya kulinda mifuko, mnaleta sheria baada ya kujua mifuko iko hohehahe na mnataka kuwadhulumu watumishi wa umma. Sasa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 101 unasema eti umerudisha kikokotoo 40%, yani kama zawadi 40%, watu waliokuwa wakichukua mafao kwa mkupuo kwa 50%, na walikuwa wakiendelea kulipwa pensheni za kila mwezi kwa miaka 15. Nyinyi vyote hivyo mmepunguza, halafu mnasema eti lengo ni kuwasaidia watumishi wa umma wa nchi hii kwa pesa zao. Lazima tuangalie kiini. Kiini imeenda kuwekeza kwenye miradi isiyolipa. Miradi ile inatengeneza hasara. Mimi nilitegemea mtasema mtaenda kulipa fidia kwenye zile pesa ambazo watu wameenda kuwekeza, muweke kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Nilitegemea mtasema nani serikali mnadaiwa zaidi ya trilioni 2 sasa hivi, zile za P99 muwalipe ili waweze kufanya kazi zao vizuri na wataweza hata kujipangia. Leo tunaweza kuwalipa zaidi hata 60% kama ambavyo wanafanya wengine. Alafu leo eti mnarudi mnasema 40%, yani kana kwamba mmefanya jambo kubwa. Leo mngekuwa ile mifuko iko stable, msingechukua pesa kwenda kuwekeza kiholela. Leo ile mifuko ilikuwa ina uwezo wa kumlipa mtumishi hata 60% mafao kwa mkupuo. Ilikuwa ina uwezo wa kumlipa kwa kila mwezi mfululizo hata miaka 18. Haya, umekuja umesema mnastopisha eti mtalipa mpaka 2030.